Kama mbingu ilivyoinuka juu ya nchi, ndivyo rehema zake Mungu kwa wamchao. Kama mashariki ilivyo mbali na magharibi, ndivyo alivyoweka dhambi zetu mbali.
Leo nataka tuangalie biblical examples of people who did not finish well. Mifano ya kibibilia ya watu ambao hawakumalizia vizuri. Tulikuwa tunaangalia guidelines za kutusaidia kumalizia vizuri. Sasa tutajifunza na wale walimalizia vibaya ili tusimalizie kama wao. Kusudi la mambo haya kuwekwa kwa Bible ni ili wewe ambaye uko hai leo na umeokoka leo usimalizie kama wale. Maana wale walimalizia vibaya. Pengine walianza vizuri lakini wakamalizia vibaya. Na wewe singependa ukawe mmoja wa hao ambao wanaanza jambo vizuri lakini kumalizia tunamalizia vibaya. Maana watu wengi kile huwa wanakumbuka sana ni vile ulivyomalizia. Hata ukifanya vizuri namna gani and then you mess at the end of your life, watu watakumbuka ile mess ulifanya, watakumbuka yale makosa ulifanya kuliko mazuri. Kwa hivyo tunaangalia these biblical examples ambazo ziko na mafunzo ya kutusaidia. Na sina muda wa kusoma Bible, kwa hivyo kile nitakuomba tu ni kwamba uandike watu hawa. Ukirudi nyumbani kwako utatafuta wako wapi kwa Bible, ujifunze nao na uelewe ni kwa nini watu hawa walipata kushindwa katika maisha yao. Mtu wa kwanza ambaye tutaanza naye anaitwa Samsoni au Samson. Samsoni ni mtu ambaye hata kuzaliwa kwake alizaliwa katika hali ambayo ni ya kufurahia sana, kwa sababu malaika walitokea wakaja kutangaza kuzaliwa kwa Samsoni. Na si watu wengi ambao hupata malaika wakija kutangaza ya kwamba watazaliwa. Kwa hivyo huyu mtu alizaliwa vizuri, na kukatokea mpaka unabii wa kusema huyu mtu asinyolewe kwa sababu huyu mtu aitwaye Samson ni mtu special na Mungu atamtumia kwa ajili ya makusudi special. Na alikuwa mnaziri ambaye Mungu amemchagua atumike katika kufanya kazi yake, na alikuwa amemchagua apiganie Israeli katika vita na ushindi mkuu upatikane. Na Samsoni akapewa nguvu nyingi sana ambazo tunajua zilikuwa katika nywele yake. Na wakati wowote ambapo alikuwa na nywele kubwa alikuwa na nguvu nyingi sana. Alikuwa anang'oa malago ya maadui, alikuwa anapiga maadui maelfu akiwa peke yake, kwa sababu alikuwa na uwezo mwingi sana ambao umetoka mbinguni kupitia kwa kutabiriwa ya kwamba atazaliwa. Lakini Samson alishindwa na alimalizia maisha yake vibaya. Na ni hadithi ambayo kila wakati nikisoma kwa Bible ni hadithi ambayo huwa imejawa na huzuni sana, vile Samson alivyomalizia maisha yake. Na alimalizia vibaya kwa nini? Because of the temptation of a woman. Alijaribiwa na mwanamke na akaanguka kwenye dhambi ya usherati, na baadaye akafuguka kwa huyu mwanamke akamweleza yale mambo ambayo yalikuwa ni siri yake ya ushindi wake. Akamweleza siri ya ushindi wake, na katika kumweleza baadaye tunajua story hiyo vile Samson alivyomalizia vibaya sana. Licha ya kwamba alikufa na watu wengi, lakini alimalizia vibaya. Mungu hakukusudia Samson amalizie maisha yake hivyo. Mimi ninakuombea mpendwa ya kwamba usimalizie kama Samson. Na unajua sisi wote tunapitia majaribu ya aina hiyo. Unaweza jaribiwa na mwanamke kama wewe ni mwanamume, na kama wewe ni mwanamke unaweza jaribiwa na mwanamume na ukute ya kwamba umemalizia vibaya. Uliokoka vizuri, ukaishi kwa Yesu vizuri, lakini baadaye ukafika mahali pa kupoteza wokovu kwa ajili ya the opposite sex. May God help us to overcome these temptations katika jina la Yesu. Mtu wa pili ambaye tutaangalia anaitwa Absalom. Tunaelewa Absalom vile alivyofanya. Absalom ni kijana ambaye katika maisha yake alifika mahali akawa na kiburi sana, akawa na tamaa ya uongozi na akaweza mpaka kupindua serikali ya baba yake.
Akawa anataka kupindua serikali kwa sababu ya tamaa ya uongozi. So alikuwa na pride na alikuwa na nini? That lust for power. Unajua wakati mtu ako na tamaa ya uongozi, tamaa ya kuwa na nguvu fulani, sometimes anafanya vituko nyingi sana. Na ni vizuri tuelewe ya kwamba Mungu ndiye huinua viongozi. Na kila mtu ambaye anainuka katika nafasi ya uongozi hainuki pasipo Mungu kumwekelea mkono na kusema huyu ndiye nimeinua. Wakati mwingine tunamtoa Mungu makosa, tunaona kama Mungu alikosea kumuinua fulani, lakini ukweli ni kwamba viongozi huinuliwa na Bwana kwa ajili ya makusudi yake. Ukiona kiongozi hata kanisani ameinuka, ameinuliwa na Bwana na ni kwa ajili ya makusudi yake. Na ni vizuri tupate kuelewa hivyo, maana wakati mwingine tunapigania vitu hazina maana kama Absalom, tunaigiwa na kiburi, tunaigiwa na vita kwa sababu ya kutojua ya kwamba viongozi walio pale ni Mungu huwa anawainua. So wewe ukitaka kumalizia vizuri, lazima ushinde hiyo dhambi ya kiburi na desire ama tamaa ya uongozi. Hizo vitu mbili zinaweza kukuangusha vibaya. Nimewahi ona hata kanisani watu ambao wanapiga campaign. Unakuta mtu anapiga campaign, anataka kuchaguliwa katika leadership, lakini anafanya campaign kama watu tu wa kidunia. Vile mtu wa kidunia anafanya wakati anataka kiti. Unakuta kanisani pia kuna watu wanafanya hivyo, wanapiga campaign mpaka wengine wanahoga watu. Tunajua hiyo ni kazi ya wanasiasa, hata nao pia hawajaruhusiwa kufanya hivyo, lakini wakifanya sana sana huwa hatuna shida sana, maana wao wengi wao hawajaokoka. Lakini sasa sisi tumeokoka, hatuwezi kuwa tunahogana ndio tuchaguliwe kwa position ya kanisani. Hiyo ni makosa makubwa. Au kutia fitina, unafitini mwenzako, unamwendea kichini chini, unamharibia jina ili wewe uingie katika nafasi ya uongozi. Ni makosa sana kufanya hivyo. Absalom alimalizia vibaya kwa sababu ya hiyo. Tunaona mwingine ambaye wengine wawili ambao vibaya ni Anania na Safira. Na hao waliangushwa na the temptation of money. Walijaribiwa na jaribu la pesa. Huwa ninasema ya kwamba pesa ni nzuri na pesa haina shida. Usichukie pesa, kwa sababu kuna watu nao wanachukia pesa sana. Mpaka nimewahi sikia watu wengine wakimisquote Bible. Anasema pesa ndio mwanzo ama chanzo cha mabaya yote. Bible haijasema hivyo. Biblia inasema ni kupenda fedha, ni kule kupenda pesa kupita kiasi. Hiyo ndio inaleta tamaa. Lakini pesa zenyewe hazina shida, pesa zenyewe hazina makosa, na pesa zenyewe ni Mungu hupeana kwa ajili ya makusudi yake. Na ikiwa hujazipata, omba Mungu akupe, kwa sababu zinafaa zitumike kwa ajili ya makusudi ya ufalme wa Bwana. Sasa Anania na Safira waliuza shamba lao, tunajua hiyo hadithi, na wakaigiwa na tamaa baya, wakapenda pesa. Kwa hivyo wakachukua zile pesa na shamba ni lao, wameuza. Badala ya kutoa vile walikuwa wameahidi, wakaigiwa na hiyo tamaa, wakachukua zile pesa wakajiwekea. Kile hawakujua ni kwamba hiyo kitu ilimkasirisha Bwana sana. Na Anania akaja kanisani asubuhi, na yeye alifika mapema kiasi, akakaa kwa ibada. Ilipofika wakati wa kutoa, maana wakati ule walikuwa wanatoa kile mtu ameuza, analeta pesa, anasema hizi tusaidie maskini kanisani, hizi tusaidie wadugu ambao ni wahitaji kanisani. Na Anania naye akaleta zake, akasema nimeleta. Lakini Petro akafunuliwa na Roho wa Bwana ya kwamba huyu Anania kile ambacho ameleta sio kile ambacho alipata katika mauzo ya shamba lake. Na Petro akamkemea pale pale na akamwambia, wewe umemdanganya Roho Mtakatifu. Wakati mwingine huwa najiuliza, je, kama leo ingelikuwa vile ilikuwa wakati wa Anania na Safira, wewe unaona ni wangapi wetu wangesurvive? Si ni wachache sana. Ni mara ngapi tumedanganya kama Anania na Safira? Lakini unakuta Mungu hajatuua vile alifanya wale. Si kwamba sisi ni wazuri sana. Wengine wanafikiri yeye hakufa kwa sababu yeye ni bora kuliko Anania na Safira. Lakini ni neema tu, Mungu amekuonea huruma.
Akakupa nafasi ya kubadilisha mienendo. Lakini wakati ule Mungu alikuwa anataka kufunza jambo kanisani. Na ile lesson ambayo alifunza kupitia kwa Anania na Safira ilikuwa a very hard lesson ambayo hatungependa hapa ati tuone jamaa hapa amekuja, ndugu yetu mpendwa ameanguka hapa, amekufa kwa sababu ya kudanganya roho kwa upande wa pesa. Na hatungependa hiyo, lakini wakati ule Mungu alifundisha kanisa somo. Na ombi letu ni kwamba Mungu atusaidie na sisi pia tusiwe kama Anania na Safira, tusimalizie hivyo walimalizia. So hao wapendwa ni wapendwa wazuri, walikuwa wameokoka kanisani na pengine walikuwa wamejazwa na Roho Mtakatifu, wananena kwa lugha mpya kama wale wengine tu. Walikuwa washirika wazuri wa kanisa. Saa zingine tukisoma hiyo hadithi tunajaribiwa kufikiria ya kwamba hawa watu ni wabaya sana, mbona walikufa kanisani? Lakini ukweli ni kwamba walikuwa kama wengi wetu vile tuko. Uongo zile walifanya ni zile tu washirika wengi wako nazo. Na ukiendelea na hizo maisha za uongo, mwishowe huwa mtu anamalizia vibaya sana. Unakufa kifo cha aibu kwa sababu uliishi uongo. Mtu mwingine ambaye tunaona hakuweza kumalizia vizuri ni jamaa ambaye anaitwa Gideon. Tunapenda hadithi ya Gideon sana na ni hadithi nzuri, maana imejawa na vile Gideon alivyoitwa wakati alikuwa mtu muoga sana, amejificha mahali kwa pago, akaitwa. Malaika wa Mungu akaja akamtokea akamwambia, wewe ni shujaa mkubwa wa vita. Na Gideon alikuwa anajificha, ametoroka maadui, amejificha, lakini malaika anapotokea anamuita a great man of valor, wewe ni shujaa mkuu wa vita. Na Gideon akashangaa sana, huyu malaika ananiita jina gani? Angeniita muoga ningekubali, maana mimi nimejificha kwa ajili ya uoga, lakini sasa ameniita shujaa. Hilo jina likamtatiza sana. Lakini malaika akamwambia, wewe Gideon utapigania wana wa Israeli. Mungu amekuchagua uwapiganie wana wa Israeli. Na Gideon akachomoka pale, lakini kwanza aliuliza maswali gumu sana, na hatuna muda wa kusoma hiyo hadithi, lakini tunajua what happened. Aliuliza maswali magumu, akashindwa itawezekanaje. Kwanza alianza kucomplain akisema, Mungu ambaye tunasikia alitembea na mababu zetu na baba zetu, ni kama siku hizi hayuko, ni kama siku hizi alituacha. Lakini malaika akamwambia hajatuacha bado. Mungu huyo yuko tu. Na akatesti Mungu sana, kumwekea vipimo ili ajue kama ni Mungu anamuita, na Mungu akamwambia nimekuita. Na akatoka aende vitani. Sasa akiwa anaongoza jeshi, na alikuwa initially anaongoza jeshi kubwa sana, lakini Mungu akapunguza lile jeshi, wakabaki watu 300 tu, na jeshi lilikuwa maelfu na maelfu, lakini mwishowe walibaki watu 300 pekee. Akaenda nao vitani, akapata ushindi mkubwa sana. Wamidiani walikuwa watu zaidi ya 1000, like 100 na 1200 hivi. Lakini jamaa anaitwa Gideon aliwashinda wote akiwa na watu 300. Unajua watu 300 kushindana na watu 1000 na si kazi rahisi, lakini alienda na akafaulu sana. Na ungefikiria ya kwamba huyu mtu amepigana vita hivyo, amepata ushindi hivyo, atamalizia maisha yake vizuri. Lakini katika mwisho wa maisha yake Gideon pia aliweza kucompromise, akaweza kuwa na tamaa ya pesa na akawa na tamaa ya uongozi na akakataliwa. Kuna vitu ambazo ukianza kukibizana nazo unakataliwa. Mungu anakukataa, anakuondoa katika register ya wale ambao anataka kuinua. Unamwambia Bwana, nisaidie nisimalizie vibaya. Nimekuja kuona ya kwamba watu wengi ambao humalizia vibaya si kwa sababu ya shida. Majority of the people ambao humalizia vibaya ni kwa sababu ya success. Akifaulu sana maishani, akifaulu sana kupata fedha, kupata elimu, anaigiwa na kiburi ambacho kilimuigia Gideon, na kiburi hicho kinamfanya amalizie vibaya. Na ni vizuri tukapate kuelewa ya kwamba Mungu wetu hataki tuende hiyo direction. Wakati amekubariki, amekuinua, anatarajia umalizie vizuri, ufanye mambo yako vizuri. Mimi naomba Mungu atuondolee tamaa, tamaa ya pesa, tamaa ya mali, tamaa ya uongozi. Tukaombe Mungu atuondolee hizo vitu, maana zimefanya watu wengi sana dunia hii kumalizia maisha yao vibaya. Watu ambao walikuwa na opportunity za kufanya mambo makubwa, lakini mwishowe wakajikuta wamemalizia vibaya. Mungu atuhurumie katika jina la Yesu. Kuna mwingine naye anaitwa Nuhu. Tunajua story ya Nuhu. Nuhu ni mtu ambaye alifanya kazi kubwa sana, na mara nyingi huwa naambia mapasa ya kwamba Nuhu ni kati ya wale mapasa ambao walikuwa wavumilivu sana. Alikuwa ni kama mwinjilisti hivi wa kuhubiria watu waokoke. Na ajabu ni kwamba katika huduma ya Nuhu si watu wengi walikubaliana na injili yake. Watu walikataa injili yake. Unajua wakati Nuhu alikuwa anasema kutanyesha mvua na mvua itamaliza watu duniani, Nuhu alikuwa anaonekana mjinga sana. Kama ingekuwa ni siku zetu angesema huyu kichwa imeruka, huyu ameharibikiwa na akili. Kwa sababu alikuwa anaonekana anaongea lugha haieleweki, anaongea mambo ya mvua ambayo hawajawahi ona mvua ikinyesha, kwa sababu siku hizo hakukuwa na mvua. Sasa anasema kuna mvua itatoka juu, itanyesha, watu watakufa, mtajaribu kutoroka, haitawezekana. Na hilo neno walikuwa wamesikia sauti ya Bwana ikisema hivyo. Lakini anapohubiri injili inakataliwa, haikubaliki. Na akahubiri, akang'ang'ana na watu, akakataa injili yake. Na mwisho wakati mvua ilipoanza kunyesha, neno linasema ya kwamba wale watu walikuwa katika safina walikuwa watu 8. Only 8 people. Unaweza imagine kanisa la watu 8, lakini ni kanisa ambalo mtu amehubiri miaka zaidi ya 100. Umehubiri miaka 100 na, lakini wale watu wamekubali injili ni watu 8. Kama ni siku zetu tungesema huyo pasa amefeli. Huyu jamaa kuna wakati alienda akakunywa pombe sana. Akakunywa pombe vibaya, akalewa. Ule ulevi mwingine ambao una aibu. Kiasi ya kwamba mpaka watoto wake wakaona uchi wake. Mmoja tu ndiye alikuwa na hekima akamfunika ule uchi. Ni kwa nini mtu ambaye ametumika na Mungu hivyo, ameona nguvu za Bwana, ameona matendo ya Bwana, anamalizia hivyo? Ni kwa sababu asili ya mwanadamu iko na majaribu mengi yake. Na ni vizuri tuelewe ya kwamba sisi pia hatujafika level ya kuepuka hayo majaribu. Nataka uambie jirani yako, hata wewe ni mwanadamu. Na kila mwanadamu duniani hujaribiwa. Hakuna mwanadamu amepita kiwango cha kujaribiwa. Kila mtu hujaribiwa. Na ni vizuri tunapojaribiwa tukaweze kuwa na stamina za kushinda majaribu. Maana majaribu haya yamelegwa na shetani ya kuzuie usimalizie vizuri. Nilikuwa nasoma hadithi ambayo ni ya kutisha kwa mtandao kuhusu wachungaji wa kule Marekani. Utafiti ulifanywa Marekani ambao unasema ya kwamba wachungaji wanaomalizia wakiwa pastors, mtu aliitwa awe mchungaji na akamalizia akiwa mchungaji, hawajafika 30%, asilimia 30. Zaidi ya asilimia 70 ya wachungaji huwa wanapoteza uchungaji. Na sio kustaafu ama kuresign, ni kwa sababu majaribu yanapokuja analemewa na yale majaribu, anashindwa kujimudu na mwishowe anaacha uchungaji kwa sababu ameanguka kwenye dhambi fulani. Na hiyo ni percentage kubwa sana, over 70% ya pastors wanashindwa kumalizia vizuri. Na kama hao ni wachungaji na wanashindwa kumalizia vizuri, basi wewe mshirika lazima ujichunge sana. Maana wewe uko na riski kubwa kuliko mchungaji. At least pastor akiitwa kuna neema fulani huwa anapewa na Bwana ambayo mshirika wa kawaida hana. So ukiona mapasa wanaaguka hivyo, ni kumaanisha washirika ndio zaidi, ni vile ya washirika haijafanywa. Lakini mimi naweza kukuambia, maana niliokoka zamani, nimeona watu wengi walioanza wokovu, barabara hii ya wokovu vizuri, lakini hawakumalizia vizuri. Wengine hata walikuwa marafiki zangu wa karibu, watu ambao tulishirikiana katika mambo mengi. Sasa hivi wengine wao wako na vilabu, wengine wao Hata huwezi jua anafanya nini, amechanganyikiwa kimaisha. Wengine hata walifukuza wake zao, akakaa peke yake, ako na miaka mingi. Ni watu ambao tunatoshana kiumri, wengine wamenishida kiumri, lakini unakuta huyu mtu ameshindwa hata kukaa na jamii. Kwa sababu gani? Alianza vizuri akamalizia vibaya, akashindwa kushikilia mpaka mwisho. Mimi naombea kanisa la Bwana siku ya leo, Mungu atupe neema ya kumalizia maisha vizuri katika jina la Yesu. Kuna mwingine naye anaitwa Eli. Tunaelewa story ya Eli. Eli alikuwa ni mtumishi wa Bwana aliyeheshimika na alikuwa ni nabii wa Bwana ambaye amechaguliwa. Alikuwa judge. Wakati huo alikuwa anaitwa judges. Alikuwa judge, alikuwa anaongoza. Ni judge alikuwa ni kiongozi, anaongoza watu. Na alikuwa anaongoza watu katika njia za kiungu, sio kama vile tunajua judges wa siku za leo. Ni mtu ambaye alikuwa anaongoza watu katika njia za Bwana, kuwaonyesha vile Mungu anataka katika maisha yao. Lakini mwisho wa maisha yake ndugu yetu Eli pia alimalizia vibaya sana. Tunajua hiyo hadithi vile Eli alivyomalizia vibaya, na akafika mahali akashindwa mpaka kusahihisha makosa ya wanawe ambao walikuwa wanafanya kazi katika kanisa. Wakawa ni watu wanafanya kazi kanisani, wana wa mtumishi wa Bwana, lakini wako na tabia baya sana. Na Eli akawa hawezi hata wazuia kufanya hizo tabia kanisani. Na neno linaonyesha vizuri ya kwamba hata mwisho wa maisha ya Eli alifika mahali akawa sasa badala ya kufanya kazi ya Bwana, yeye ni kukula tu. Na nimesema asubuhi ya kwamba mtu akiwa mtu wa kukula sana, anafika mahali mwili wake unakuwa very lazy, mpaka kuamka ni shida, mpaka kufanya kazi ni shida, maana amenona zaidi, ako na mafuta mengi ndani yake. Hivyo ndivyo Eli alivyokuwa, alinona zaidi, akawa very lazy, kazi ya huduma ikamshida. Na jambo ambalo hunishangaza kabisa ni kwamba Eli alianguka na kiti akafariki. Wangapi wako hapa umewahi anguka na kiti? Mimi nimewahi anguka siku moja tukiwa kwa mkutano. Nilianguka tu na nikainuka nikaendelea. Ukiona mtu anaanguka na kiti anakufa, si huyu mtu amenona sana? Na kiti si ya kuua mtu. Kiti sana umeketi, utakufa namna gani? Utaanguka tu ole karaja na uzima na uendelee na story. Lakini huyu jamaa kiti alianguka naye wakakufa. Alikuwa heavy, alikuwa mzito, mzee mzito, amekula ile nyama ya kanisani mpaka kilo zake ni nyingi zaidi. Sasa alipoangalia akiwa ameshika gazi, alipogeuza kichwa kuangalia kama ninashuka, akanikuta niko chini. Akaniuliza, "He, kwani umeshuka saa ngapi?" Nikamwambia ni kuanguka, lakini nikaamka nikaendelea, hakuna kitu ilivunjika. Halo, kwa sababu kamwili kangu wakati ule hata kuanguka kwa mti ni kama salamu. Ni kamwili kadogo tu, akawezi umia. Ukiona mtu anaaguka na anakufa na kiti, huyo mtu ni mzito zaidi. Ni overweight, ni wale tunaita obese siku za leo. Na Eli alikuwa mtu wa aina hiyo. Na alikuwa mpaka karibu apofuke macho kwa sababu ya kukula zaidi. Alikuwa kazi yake ni kuketi tu. Usipende tu kuketi. Zoea kufanya kazi. Haleluya. Zoea kufanya kazi. Kuwa mtu wa bidii. Kwa sababu wakati mwingine majaribu yale tunapata maishani ni kwa sababu ya kukaa very idle. Wanasema an idle mind is devil's workshop. Ukizoea kukaa idle, haufanyi kazi, wewe utakuwa workshop ya shetani na atakuletea majaribu na utaaguka vibaya. Wa mwisho ambaye nitamalizia naye anaitwa Solomon. Tunajua Solomon ama Suleimani vile alivyokuwa. Suleimani alikuwa ni mtu ambaye Mungu alimuita pia, na mwanzo wa maisha yake alikuwa mtu mzuri sana, na akaomba Mungu ampe hekima ya kuongoza, na Mungu kabisa akampa hekima, na akamwambia ya kwamba kwa sababu haukuomba mali na pesa, umeomba nikupe hekima uongoze watu wangu vizuri, nami nitakuongezea hata zile vitu hujaitisha. Unajua kuna vitu ukiomba Mungu anakupatia na anakuongezea zile hujaomba, maana anaona wewe unataka kutumikia makusudi yake. Unajua hata wakati tunaomba ni vizuri kuomba Ukiwa na mtazamo wa aina hiyo. Usiombe tu ili upate gari ya kurigia watu, usiombe tu ili ujenge nyumba ya kifahari, uanze marigo. Siku hizi naona watu wengi hata akinunua kabaiskeli anapiga picha anaweka mtandaoni, nti watu waone I have a new bicycle. Halo, hiyo ni marigo tu. Akinunua gari lazima aweke kwa mtandao. Wengine mpaka akioa anapiga picha ya mke wake anaweka kwa mtandao. Sasa vitu zingine inaonyesha kiburi ya aina fulani. Why do you do that? Mbona unafanya hizo vituko? Unaziweka kwa mtandao za nini? What significance do they have? Ni kurigia watu tu. Ukinunua kaguo kazuri, picha kwa mtandao. Alafu unaweka ka message hapo. Smartness nayo. My weakness. Tunapenda kusema hivyo. Smartness my weakness. Ili watu waone unajua kuwa smart. Hiyo ni marigo tu. Sasa Samson hakuomba vitu za aina hiyo. Alisema Mungu nipe hekima, niongoze watu vizuri, kwa sababu wewe ndio umeniita niongoze watu hawa. Mungu akaguzwa sana. Akasema umeomba hekima, nitakupa mali, nitakupa pesa, nitakupa utajiri, kwa sababu wewe umeomba kitu cha maana sana. Sababu ile inafanya wengine wetu tukose kupokea ni kwa sababu unaomba vitu kwa njia baya. Maombi yetu tunaomba vibaya. Tunaitisha vitu kwa ajili ya tamaa zetu. Lakini Mungu anataka tukiomba, tuombe tukiwa na mtazamo wa ufalme wa milele. Na Samson alikuwa hivyo. Lakini Samson pia akamalizia vibaya, akaigiwa na shida ya tamaa. Akawa na tamaa ambayo si kawaida kwa mwanaume kuwa nayo. Jamaa mmoja anaoa wanawake 700. Mansolo hivi. Mpaka unashindwa aliweza kujua wake zake wote, ama anaweza kutana na mwingine tauni na wapitane. Maana kujua watu 700 si rahisi. It's very hard. Ni gumu sana ushike majina za watu 700 na ujue sura zao. Na wote ni wake zake. Na zaidi ya hiyo alikuwa na wengine 300 nje ambao wanaitwa masuria, concubines. Wale siku hizi wanaitwa mpango wa kando. Alikuwa nao 300, si mmoja ama wawili, 300. Wale halali wa kuoa 700. So this man became a very abnormal man. Kwa sababu hata siku za leo ni vigumu sana tuone mwanaume wa aina hiyo. Mwanaume hata kufikisha wake 10 ni gumu sana. Hiyo hata huwa inaandikwa kwa gazeti. Lakini huyu alikuwa na wanawake kwa ujumla 1000. Akawa na tamaa baya. Na hao wanawake wakamvuta, akaacha kuabudu Mungu wa kweli, akaanza kuabudu miungu yao. Na Suleimani akamalizia maisha yake vibaya. Ukisoma katika kitabu cha Mhubiri utaona vile Suleimani anavyosema, vile alivyojipatia raha, akawa na raha zote zile alitaka. Akitaka kulewa analewa. Raha zile zote mwanadamu anaweza fikiria awe nazo duniani, Suleimani akawa nazo zote. Na kicho kitabu anamalizia kusema, baada ya hayo yote nikaona yote ni ubatili, ni kukibizana na upepo, ni mambo ya bure yasiyo na msaada. Jameni, tunapojaribiwa na kumwacha Bwana, mwishowe, katika mwisho wa maisha yako ndio utaanza kugundua kumbe niliishi maisha ya hasara. Mimi nakuombea mpendwa, usimalizie maisha kwa hasara. Mungu akupe neema uishi kwa ajili ya Yesu na umalizie maisha yako vizuri kiasi ya kwamba utakapomaliza utakaribishwa katika ufalme wa milele. Naomba tusimame kwa miguu yetu katika jina la Yesu. Let's rise up on our feet. Wewe unayenitazama, acha nikupe nafasi umpe Yesu maisha yako, kwa sababu ningependa hata wewe umalizie vizuri. Kwa hivyo usitazame tu mahubiri haya na umalizie vibaya katika maisha yako. Toa maisha yako kwa Yesu, umwambie nisaidie, nami pia niishi kwa ajili yako na makusudi yako na nimalizie vizuri. Utarudia maombi haya nyuma yangu, sema: Bwana Yesu, naja kwako, naomba unisamehe dhambi na makosa. Siku ya leo ninageuka, ninaacha dhambi, Nitakufuata Yesu na nitakutumikia. Najitoa kwa ajili yako, niuishe, unitakase, unifanye upendavyo. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Ikiwa umeomba hilo ombi, karibu kwa ufalme wa Bwana. Wewe sasa umeokoka na unaweza kumuishia Bwana katika maisha yako na umalizie maisha yako vizuri. Na tunakukaribisha katika kanisa letu, tunaitwa KAG Huruma, tuko Huruma Flats, Nairobi. Karibu tushiriki pamoja na Mungu wa neema akubariki. Amen. Shalom, shalom. Tuinue, we call upon God to help us. Ni shauku langu ya kwamba wale watu ambao Mungu ameniita niwahudumie, tupambane maishani haya, tumalizie vizuri maisha yetu, tumalizie vizuri. Usiwe mtu ambaye unafanya kazi kubwa, kazi gumu, baadaye unapotoka na unaacha njia za Bwana na unamalizia vibaya. Jiweke katika hali ya kumalizia vizuri na umwambie Bwana, nisaidie, nipe neema ili nisije nikaingia katika kumbukumbu la wale waliomalizia vibaya maisha yao. Kwa sababu kuna watu walianza vizuri, kuna watu walionekana wazuri, lakini mwisho wao waliishi kujuta, walikaa maisha ya kujuta, walikufa vifo za aibu sana. Mungu atusaidie na atuneemishe. Fungua kinywa chako, mnenee Bwana, mwambie Bwana, nisaidie, nisaidie niwe mtu ambaye nitachukua maisha haya kwa kumaanisha na kuishi vile utakavyo, ili nimalizie kulingana na mapenzi na makusudi uliyo nayo kwa ajili.